Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Eva Fashion. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni fupi ya shift ambayo ni off shoulder, pia tunakata princess darts. Kwa hiyo nifuatilie taratibu ili tuende pamoja, na wewe ambaye unatazama ila bado hujasubscribe, subscribe ili wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Karibuni sana, karibuni sana. Tuanze somo letu la leo. Tunakunja kitenge chetu kama hivi. Nimekikunja mara ya kwanza hapa na kikunja tena mara ya pili, na kwa sasa nimekikunja mara nne. Hapa nimeshuka kwenye kwapa ambao ni 8. Hapa nimetoa bega inchi 4, alafu nimeshuka 15, nimeweka kwenye 16 na kushonea. Hapa ninashuka kwenye hipsi kutokea tumboni mpaka kwenye hipsi ni 11, kutokea tumboni mpaka juu ya goti ni 19. Sasa ninatoa inchi 4 juu, ninapima urefu mzima ambao ni inchi 45. Baada ya hapo napima upana wa shingo ambao ni inchi 3, napima kifua ambao ni 11, napima tumbo inchi 7, naongeza na inchi 2 za kushonea kwa inchi 9. Napima hipsi ambao ni 44 ni 11, naongeza na inchi 2. Na hapa juu ya goti ninashuka 11, siongezi inchi 2, nimeongeza inchi 1 ya kushonea. Napima kutokea kwenye shingo pale juu kuja sehemu ambayo nimepimia hapo kifua changu, kisha ninanyosha mstari kutoka kwenye kifua kwenda tumboni, nanyosha pia kutoka tumboni kuja kwenye hipsi, natokea kwenye hipsi mpaka juu ya goti, kisha nanyosha mstari wangu mpaka chini kwenye nguo yangu inapoishia. Natengeneza shingo ni raundi. Baada ya hapo tunakata nguo yetu. Ni kuombe wewe ambao unatazama video hii na bado hujasubscribe, ni kuombe usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Tafadhali namba ya simu inapita hapo chini, nichukue ili tuweze kuwasiliana vizuri zaidi. Tunakata nguo yetu mpaka hapo kwenye afu inapoishia. Nataka nitengeneze princess darts kwenye afu yangu ya juu. Kwa afu ya chini itakuwa nimeitoa, ndo urefu wake ndo huo. Baada ya hapo sasa nachukua kipande changu na kitenganisha cha mbele na cha nyuma. Hapo nimetoa inchi 4, afu yangu ni 15, nimeongeza inchi 1. Shingo yangu nimepima 3, kifua ni 9, nimeongeza inchi 2 za kushonea. Baada ya hapo ninakata shingoni, nakata na kwenye kwapa. Baada ya hapo natoa kipande cha mbele, kinabaki cha nyuma hiki nacho pia ninakikata hapa, kwa sababu huko niliacha nafasi kubwa kwa ajili ya kutengeneza princess. Natoa inchi 2 kwa ajili ya zipu, naweka alama kwenye kipande cha nyuma hicho kwa ajili ya zipu, naweka alama darts pia. Kipande changu cha mbele sasa ninaanza kushughulika nacho. Nimetoa inchi 4 kwa ajili ya darts huku pembeni, nanyoosha mstari wangu kutokea kwenye mstari wa kifua. Hapo huu mstari ninaweka kwa ajili ya kwapa ili nitengeneze princess dart. Hii ni njia rahisi sana ya ambaye bado hujaelewa kukata princess, itakusaidia kukata vizuri princess darts kwenye nguo yako ya off shoulder. Unatoa zile nchi za bega. Tunatoa inchi 4 za juu tena, tunapima kutokea begani mpaka katikati ya manyonyo, tunaweka alama yetu. Chini ya manyonyo tunaweka alama yetu. Katikati ya manyonyo ni inchi 10, chini ya manyonyo ni inchi 12. Baada ya hapo tunanyosha mstari kutoka mstari wa kifua mpaka kwenye mwisho wa afu yetu. Tunatoa inchi 2 upande wa huku, tunanyosha mstari kutoka afu inapoishia mpaka kwenye mstari wa chini ya manyonyo. Baada ya hapo tunatengeneza nyonyo sasa kutokea kwenye kwapa mpaka hapa. Tunanyosha mstari huu kutokea kwenye mstari ambao tulichora chini ya manyonyo mpaka kwenda juu katikati ya manyonyo. Baada ya hapo tumemaliza nguo yetu, sasa tunaikata.
Tuna video zaidi ya 25 ambazo zitakufundisha wewe kukata na kushona nguo. Unapoendelea kukata nguo hii na kuomba uangalie video za nyuma ili uweze Kuelewa pale ambapo
Muonekano wa nguo yetu ndio huu. Tumemaliza kukata muonekano wa princess darts yetu afu ni huu. Sasa tunaenda kukata mkono moja kwa moja, tunakata mkono na tunakata mageuzio moja kwa moja. Nimekunja kitambaa changu na mara 4, sasa nimekikunja tena mara 2, imekuwa mara 8. Kwa hiyo tutatoa mkono yote miwili na geuzio umo umo. Tumelazia nguo yetu kama hivi. Tumepima nchi nne zile tulizorusha juu, kisha tunaweka hafu yetu ili kupata mkono kama hivyo. Ni njia rahisi yako wewe ambayo kama uelewi kukata mkono off shoulder, unalazia tu kile kitambaa chako, hafu yako ambayo umeikata juu, kisha unatoa mkono wako, na muonekano wa mkono utakuwa namna hii. Muonekano wa nguo yetu hafu utakuwa namna hii, utakuwa namna hii. Hiki ni kipande chetu cha nyuma. Nataka nikuonyeshe namna na mkono utakavyokuwa umekaa, na mkono wetu tukiuweka utakuwa umekaa namna hii. Hii ni hafu kipande cha nyuma. Sasa tunaenda kukatia lining, kisha tuanze kushona nguo yetu moja kwa moja. Sasa tunaanza kushona kama unavyoona hapa. Hapa tunatengeneza princess darts, tumeshakatia lining, tumegeuzia. Sasa tunashona princess darts yetu. Ni kuombe wewe ambao unatazama video hii na bado hujasubscribe, ni kuombe usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Na wewe ambaye bado hujaelewa sehemu, tafadhali namba ya simu inapita hapo chini, nichukue ili tuweze kuwasiliana vizuri zaidi. Baada ya kuweka darts yako unapoishona hii, tunaikata ili tusaidie kugeuka vizuri. Nguo inageuka vizuri bila shida yoyote. Na kama unavyoona tayari tumeshona hafu ya juu na ya chini, tunaenda kuviunga kwa pamoja. Hiki ni kipande cha mbele na cha nyuma nacho nitakiunga hivyo hivyo. Ni kuombe wewe ambao unatazama video hii na bado hujasubscribe, ni kuombe usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Tayari nimeshaunga kipande changu cha mbele na cha nyuma. Sasa ninatengeneza nguo yangu, ninaiweka vipimo. Hapa ninapima kutoka tumboni mpaka kwenye hipsi, napima pia kutoka tumboni mpaka juu ya goti, kisha ninachukua vipimo vyangu. Kipindi ninakata niliacha nchi mbili za kushonea na nitazifata hizo hizo nchi mbili ambazo nilitumia kwenye kushona, I mean kwenye kukata. Baada ya hapo naunganisha nguo yangu mpaka tumboni ambapo nilipata vipimo vyangu mpaka kifuani mpaka nguo yangu inapoishia. Huu ni upande mmoja, na upande wa pili pia nitafanya hivyo hivyo, na penyewe nitapima, nitatoa nchi mbili zile nilizokuwa nikishona. Ukiweka futi yako, ukitoa nchi mbili huku, lazima vipimo vyako vitabaki vile vile ambapo ulitumia kwenye kukata. Na tumboni pia nachukua vipimo vyangu, na kifuani pia, na juu ya goti pia natengeneza shepu hapo hivi. Napitisha nyuzi upande wa huku, upande wa pili pia nitapitisha nyuzi yangu, kisha nitaikagua nguo yangu kama vipimo viko sahihi. Kama viko sahihi, nguo yangu itakuwa imekamilika katika vipimo. Sasa ninaenda kuweka mkono wa nguo yetu kama hivi unavyoona. Naweka mkono upande wa kwanza na upande wa pili naweka pia. Baada ya hapo nitainyoosha nguo yangu. Baada ya hapo nitainyoosha nguo yangu, kisha nguo yangu sasa itakuwa imekamilika. Na kama unavyoona kwenye picha, muonekano wa nguo yetu ndio kama hii hapa unavyoiona imekamilika. Na hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi cha leo. Nikukaribishe tena katika kipindi kingine. Wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Karibuni sana, tuendelee kujifunza. Karibuni tena, karibuni katika kipindi cha wakati mwingine. Asanteni.